Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
Niaje se Alberto hapa mazee, Maisha States.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
Tushamaliza job mapema leo, sijui kesho hakuna job, tunakaribia weekendi.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
So hiyo ni poa, si mbaya sana, ni kama 3 PM. Chapa chapa bidii na hii kazi bana, ni kazi ya Disemba mazee. Nashukuru anything you get, nashukuru bana. Naelewa.
Ngori.
So nipiga nje mapema, sema hakuna noma kabisa. Acha niingie home nitulie bana. Weather ni poa bado. Na kama tuko na job kesho, kuna kitu inaendelea hapa hivi, sijui wana build building kubwa ama kitu kama private job, si ya state hivi. Wasiwanijui, jina langu ni Albert, channel Maisha States. Kumbuka kama una swali, comment down below. Kama ni mgeni, subscribe, usikuwe stranger. Alafu like video, alafu pia share hii video pia wasee wajue, wasee kujua mambo ya States ni aje. Channel ni Maisha States, napatia ka view hivi ya States. Kama States na how to get along, how to get by America, how to make $1 million, hizo vitu zote poa poa. Unaona sasa? So ndio ni channel ndio hiyo basi. Objective. So mazee, kama like tukaa hizi tu hivyo basi subscribe. So vile mnaona hapa hivi sasa niko nishamaliza job, sasa niko out, niko off the clock. So naweza do whatever I want. Mambo kurekodi nikienda home. Ni mapema kidogo, mara moja si moja kama kuna giza. Wasioelewi mazee, kuna December so kuna short days. Kama by 4:30 hivi giza imeingia. 7:30 kuna giza, 4:30 kuna giza. Naelewa sasa wase. Nakwambia hivyo tu yani, you can't help it. Ni hivyo tu, ni territory hivyo hivyo tu hivyo hivyo bado. So mazee, ni mwache record kama mtamaliza, sijui hizi kama zita last how long. Record asubuhi leo nimemess around sana by the way. Nimeharibu audio, vitu mob zime go wrong leo, vitu mob yani. Lakini at least mwapatie ka preview ka job. So kama itakuwa poa sana na play ngoma, mtaelewa tu yani. Hiyo struggle za filmmaking kama na jobs zingine. Sikuwa prepared sana, nimechange manini ma route leo. Lakini nataka kuwapigia video kila siku na videos na succeed na videos na dunda, but ndio hivyo tu by the way, unaona? What do you do? Kuna video poa, kuna video mbaya. So ndio hivyo bana. Nataka kushoot kama na drive gari ndio muone hiyo design na kangaje. Ili kwa idea moja kupatia wasee information. Umeona sasa? Sasa tumemaliza job mapema leo. Hopefully nitakuwa poa nifike kwa parking lot. Alitafika ifike tu. So ulikuwa story ya leo ilikuwa nini leo? Mazee, nilikuwa naongea juu ya goals mazee. Kama kuna una dreaming about things. Dreams without goals are just what? Dreams. Kile utadu, enda kwa sijui ni Ukwala ama ni wapi, nunua journal. Journal ni ile book iko na hard cover, iko na blank pages, haina ma lines, haina nini. Sawa, kama yearbook. Chukua kalamu na karatasi. Andika January ama December 2023. Andika Maisha States Albo ameniambia hivi. Anything you ever dream of, andika down. Andika down. I want this, I want to make $1 million, I want to do this, I want to go to America, I want to move, everything andika. I want to have 3 kids, I want to have a wife. Andika hizo everything, kama at least 10 to 20 things that you want to achieve. Goals na dreams zako. Sawa? Aya, in that order. Alafu tafuta the easiest things possible. Ama the hardest things possible. Mugo na the hardest things, by the way, is going the easiest things, sababu the easiest things is easy to achieve, alafu zinakupatia motivation. But me jumu feel kama sina time, I don't have time, niko na ile urgency, I go for the hardest things first. Sababu nikisha do the hardest things, the easiest things zitakuwa rahisi kuzido. Sawa? So ni preference, kila whatever. Alafu kama ni kuja States, tafuta njia, how does somebody come to the States? Kama ni chuo, kama ni kuvisit, kama ni kuoa mtu, kama ni kuolewa, kama ni green card, all that andika chini. Andika, set your path yako ya goal specific as possible. Sawa? Kama ni Christian, anza kuombea hizo vitu daily, si once, daily unaziombea. Sababu your prayer ni kama unaongea na wewe mwenyewe pia in a way, because you're reflecting inwards. As much as you're reflecting outwards, you're reflecting inwards too. Hiyo ndio prayer. Anza kuombea hizo vitu. Anza kudo every day one step closer to your goals each and every day. Una get closer and closer and Kama kufungua comp kufanya research, hiyo ni one thing. Kama sema lazima nipigie Albo simu tuongee na yeye, hiyo ni another thing. Lakini kuna wase naomba samahani by the way. Mimi na run YouTube channel. Sawa? Kama muelewi, acha nipatie disclaimer by the way. I'm doing a YouTube channel. I'm giving out free information that I had to pay for. Sometimes move by book, sometimes move in a seminar, ni get his information. Sawa? Then nikasemaje? Because I'm sharing with my brothers and sisters, wacha nido hivi. Let me share this information for free in Swahili. So mwanze kama uko Kenya, alafu niombe do ya shughuli zako, your own issues. Na mimi sikujui. Umeona? We're not really, haven't built a friendship or relationship. Haiwezi ingiana by the way. Wacha kuwa hivyo, wacha kuwa hivyo. Unaona? Wacha kuwa hivyo. Kama ni genuine, ni genuine. But ukiniomba mimi do ya kufanya shughuli zako, what do you think? Mimi na watoto wanne. I have 4 kids and a wife. Unaona? Na madere wawili na gari tatu za kurun. Do you think I have extra money kupatia wewe solve problems zako? Sijui, nakuuliza tu ile kwa roho safi. What set goals zako udu? Sababu mara mingi wase wengi husaidiwa au entitled. I know that quite well. Na explain baadaye kwa Man Cave in future. Si sahi ni break down hiyo story ya entitlement leo kuja. Lakini mazee, work on your dreams. It is not anybody's problem to solve your problem. Umeona? If you have problems, guess who's responsible for those problems? You. Chukua vidole hivi, jipoint wewe hivi, jipoint hivi. 5 fingers. You are the solution to your problems. Nobody has the solution to your problem. So sawa. Andika goals zako, andika dreams zako chini. Kama ni Christian, anza kupray specifically every single day. This is my goal, this is what I want to do. Mimi sikuwa Christian nikianza ma goals zangu. But siku hizi mimi ni Christian. Na nime admit, I never used to. Nime learn. I'm not saying una convert, na convert wewe leo. It's not my job to convert you. There's a share, but wewe una decide if you want to take it or leave it. Kuna vitu kwa hii world zina work, kuna vitu hazi work. Kwangu Christianity ina work. Hata uargue, hata ufanye nini. If the funny thing na Christianity ni hivi, even when you deny God, he's still vindicated. If you don't know what that means, God is vindicated whether you believe in him or not. Kwa nini? A coin has two sides. Kuna head na tails. So, if a coin has two sides, doesn't matter. Whether you say I believe in God or don't believe in God, it doesn't matter. Your input does not matter. God will get into his program whether you like it or not. So whether you reject him or accept him, it doesn't matter. He's still vindicated. So kama ni Christian, hata kama wewe si Christian, hiyo ni up to wewe. Everybody has their own choice. Ni free will. Napewa free will to choose or not to choose, to do or not to do. Shauri yako. Unaelewa se? So if you don't invest in your future now, you have to pay sometimes to invest in your future. If you don't invest in your future now, you'll pay for your future later. It's coming. Kulipa deni lazima ulipe deni. It's either you'll pay upfront or later. Ukiforgo sahi, you'll pay for it later. Kila mtu ulipa. Kama unataka kufanya bidii kuwe na do, utakuwa maskini, you will pay for that out of poverty. Watu spend more money kabisa ni wale maskini. Because you're spending your livelihood just to survive. But uki sacrifice sahi, ubuild life yako, you'll never be broke for the rest of your life. Naelewa sasa? Na explain hizi concepts by the way, sijui kama mnaelewa. Mimi nimelipia, nimeenda masemina ku understand hizi vitu. I'm giving you for free. It's up to you, take it or leave it. Sometimes Mungu na triggered juu ya ma comments za wasee. Wasee wanataking vitu kama for granted. I don't even know how to explain myself by the way. Utaombaje mse hakujui though? No. Since when did your problems become my problems? I can't even solve my own problems sometimes. So, sijui kama fanya mambo yako bwana. Unaona, fanya kama una macho mbili, mkono mbili, mguu mbili na zina do job. You have no reason to be broke or poor. If you have bodily functioning mkono, mguu, kichwa, macho, you have no business being broke. Ni sacrifice. Nakuwa triggered. Na macomments zingine wasee make saa zingine.
Anyway, si poa kuwa triggered all the time. Si kwa ubaya, by the way. I'm not being negative or anything. Nasema tu ile example na kupatia emphasis. Work on your own craft. Unaona? Kama mimi nataka kulearn kuwa filmmaker. Ni vile siwezi do hivyo kwa vlog kila siku. Naweza shoot na flat profile, alafu niweke malats. Kama unajua what that means. Lakini hii ni video haraka haraka. Hii ni information. Unaona? Mu shoot automatic. So nini na do vlog. Hakuna time ya nini? Content ndio muhimu, si quality. But mtu akinilipa, of course ni quality ndio muhimu when you pay for it. But hii for free information ni automatic kila kitu. So mazee wasee, kuweni na bidii. Kwanza especially wanaume ya, you have potential. Unaona? Hata mademu. Vile mimi sitaki kucomment ya mademu, sitaki kuwa labeled hater. Hata kwa demu anasema kati mimi ni hater, nachukia wanawake. Nikashindwa, ai, kwani tena imetoka wapi tena hiyo? Ana project yani what she thinks that I'm doing. Unaona? Watu project sana. You take whatever you think is it's me, alafu unani accuse of the same same thing that's in you. Unaelewa sasa? Sana nakuchukia kwa nini na sikujui bana, nakuchukia kwa nini? Why would I even hate you? Do I have space in my mind to hate you? That's what mtu avoid ku comment stories za madem. You sielewi hizo vitu poa. But machali, I used to be a young man. I know the mistakes that I made. Unaona? Mimi na make mistakes more. Hata mtoto wangu wa kwanza sikuwa nimeoa. Nilipata mtoto hata before nioe dem. Umeona sasa? Hii ni big deal, by the way. Sababu hiyo mtoi chances zake za kuwa a normal relationship ni hard. I have to work extra hard just to I don't know. Unaelewa hiyo story? Mtoi out of wedlock. The big deal. So I made my mistakes too. Said mimi ni clean. I'm just like you guys. Actually, some of you are better than me. No. You'll make better choices, you have better chances and better opportunities ahead of you. Mtakaa mna mniambie, hey, kama nikusaidie, mtakaa mnisaidie na shida zangu mingi. Unaelewa sasa? Mimi ni kuencourage tu mazee. Chukua hiyo potential. Sana sikizanga advice alafu ana take action. Ah, msee wangu bana. Utakuwa mbali sana, utakuwa mbali sana. Unaona? Utakuwa mbali sana bana. Learn kupatia wasee value. That's it. You'll be rich. Money will follow you. Unaona? Ama ile ngoma ya banana follow you. Money follow you. Inakaa kwa kichwa, by the way. Musikiza ma Afrobeat saa zingine. Naelewa wasee wangu bana. Ni out of love. Out of love. Ya wasee wangu. Unajua mimi nimeishi States 16 years. So kuna wasee sita na my brother, my brother, my brother. Okay. Lakini watu wengi ni weupe, wengine ni Malatino, tukaa hizo. But kama wewe umetoka Kenya, wewe ni Mkenya kama mimi. Nikuite brother, wewe ni brother for real. No. Hao wa Latino ni brother from another mother. Wangoso ni brother from another another mother. Unaelewa? But kama wewe ni Afrika, wewe ni brother brother. No. Brother brother. Ama African American, wewe ni brother, tunafanana. Unaona? Tuna relate. Tuna nywele the same, hiyo nywele yetu hiyo kila kitu. Macho ni brown. Unaelewa sasa? Nikiona kama ni sis ni sis, bro ni bro. Ni different. Ndio mimi naongea Kiswahili saa hii. That's what I'm trying to say, by the way. Fanya bidii bana, fanya bidii. Jijenge kama mwanaume. Change the world. Usi complain. Unaona, complain is the easiest thing you can do. Everybody can complain. Unaona? Sasa complain nani sasa? Take action. Where become the change that you want to see. Amka useme nataka kuchange hii kitu from the grassroots. Uanze. Unaona? Each one teach one. One one at a time. Si mimi nawaambia hapa hivi masses. Pole pole tu. Inafaa tu drive truck tuenjoy view ya truck, lakini sema hata nitumie opportunity kuongea vitu zinarun kwa kichwa yangu. Juu mimi nazeeka bana, nishazeeka, kuna vitu sitawahi do. Na encourage kuna vitu sitawahi do. Lakini nyinyi mko young, 20 year old. Haki ya nani? 20 year old. 45. Ukizaliwa niko 25. Imagine. Niko na make mistakes zangu. Uko 45. Unaona sasa? Niko kama double your life. Kama uko 20. 20 ni uko poa, hata 30 bado uko poa. 15 years. Unaona? Ukizaliwa niko high school. Check. Tumia life vipoa bana. Hata kama msako mzee, still the only time unastop kuhustle leo umededi. Unaona? Get rich or die trying. 50 cents, ndio. Ina make sense. You always get rich or you even die.
Die trying to be rich. Kwa nini? I guarantee you, if you're dying, if you're trying to be rich and you die, you know what just stopped you? Because you died. Time iliisha. But I guarantee you utakuwa broke, utakuwa mahali karibu. Ule msee the late Kevin Samuels akasema ngaje? Itwa Henry. Henry. Unaona Henry. H-E. Henry. High income earner, not rich yet. Unaona? Ama ni high Henry. High earner, not rich yet. Henry. H-E-N-R-Y. Umeona? Get rich or die trying. That's good still. Sababu utakuwa na drive Lamborghini, utakuwa na drive Porsche. Labda utakuwa na drive Porsche, utakuwa na drive BMW. Sababu BMW si gari you expect kabisa. Kitu ni gari ya kawaida bado. Kwa sababu dosi. Hautakuwa na fly private jet, utakuwa na fly business class. Unaona? Hautaishi kwa mansion, utaishi kwa 5 bedroom house. Unaona hiyo difference? Bado uko poa. Henry. High earner, not rich yet. Six figures, seven figures, but you're getting close. Itakuwa poa bado. Mtu yoyote hata kama after wewe kama kufikisha hiyo seven figures. Umeona sasa? Kuna vitu moja bila kushinda kuongea zingine, by the way. Mimi sikuwa najua hizi vitu, but I just stumbled into things. I was going through a hard time. Nikasoma book moja kaniambia, when you have a problem, it's your problem to solve your problems. Nobody else. Don't wait for anybody to come solve your problems. So while I was doing it, I realized, wait a minute. Sometimes it's good to start before you're ready. Sababu ile experience uta gain by starting before you're ready, uta learn vitu along the way that you have never learned if you never started. Unaelewa sasa? Lazima uanze kitu before you're ready. Honestly, you just start before you're ready. So even starting before you're ready, that experience here by itself ni motivation. Nimepost video moja leo, nikitaka kurecord kwa gari na lights. Nikasema unajua nini? Obligation. I have to do a man cave every weekend. Imekuwa hard kidogo juu tuna mtoi kwa hao. Yeah, I mean, I never really thought about that. Newborn, so it's been a while. Mtoi wangu youngest ako 6 years old. So imekuwa a while before niko na mtoi mdogo. Kafikiri, ah, hii ni mtoi mdogo itakuwa easy. No, it's hard. It's really hard. Sababu hawezi tembea, lazima tumshikilie. Unaona sasa? So tuna switch na madhake. So man cave imesuffer kidogo. But then again bado mtu at least nichape video moja every weekend. Hata niko na suggestion na say do live, do live. Hata hiyo live mimi sipendangi vitu low quality. Sijui ma 720 nini 1080p. Nimerecord, nimedo live nikairecord tena. Unaona? Double effort. Na do live na irecord bado tena. Hata ile interview ya Owen nilirecord, by the way. Ni vile ni ya Owen, ende kwa radio interview si mimi. But mimi na side yangu pia. Nikatakata ni post bado. Umeona sasa 110%. For an average guy like me, I can't afford not to do 110%. So mimi, an average guy like me, lazima nikuwe average. Kwa average, I have to work extra hard to be average. Nyi wengine mazee, nyi wase wengine bana nyinyi. Mnajijua nyinyi. Smart kids, intellectuals. I'm need hata hiyo 110. Labda ni hata 60%. Na mko order kabisa, mko above average. Mimi ni typically average guy. No. Mu learn through mistakes every single time. Failure is my buddy, my friend. I fail every single time. Ukiona nikisucceed na kitu, nisha fail 3 4 times, by the way. Ukiona video ni poa, nisha fail, by the way. Sasa ati kama video ni poa alafu uone kama iko 3 cameras. Ah, mse. Inakaa poa sasa hii, hebu niambie nilianzia wapi? Scratch, from scratch. Nobody taught me. Nisema wacha niweke kamera ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa. Ni fail, ni fail mpaka nishikanishe. And that's what I'm doing every single day. Unaona? Learn ku embrace hiyo failure hiyo. Hiyo failure ndio muhimu. Kawe ni kama mimi, kawe ni average, embrace failure. But kama wewe ni excellent, please just do your thing, man. Do your genius. Unaona? Na usikuwe genius alafu umelalia masikio. Haki ya nani? Sasa kweli kuna wasema genius hapa najua. Mnajijua, mnajijua. Hiyo sasa. Hiyo ndio kitu one time perfectly the first time. Hiyo si mimi. Mu fail 3 4 times before tuingiane. Kamera imededi basi. Tumejaribu at least, moja imekatika. So sawa sema, nashukuru sana. Thanks for watching. Thanks for subscribing. I'm looking forward to your comments. Share this video with somebody who wants to be encouraged. Hata kama ni madem, machali, Mimi sijui kuongea na madem poa, labda nitatafuta dem moja aongee na hata sijui ni nani. Sijui nilitani kwa channel. Kama wananisikia, mjue kuongea na machali. Hivyo tu. Kwa ile encouragement. Naona, nasikia wife ananiambia, "That's not how you talk to women." Naambia sawa, naambia sawa. I don't know how true that is. But ule nasikia asikie, naona. Endelea hivyo hivyo, share video, kama una swali uliza. Doesn't matter kama ni ya video kama ya one year ago. Hii channel ni brand new, by the way. Nimeanza January this year. So ni one year old. Si ati ni 3 years old ama nini. Brand new channel. So anything, I'm just learning as I go. So sawa. Shukuru sana, acha tumalize video hapa kwa sababu hii kamera mnioni tena. Kuna audio though. Tunaona baadaye basi. Peace.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare. Ngori.